Online TV.
Naitwa Mere Ndahani Mbwambo. Nilikuwa naomba viongozi wetu wawe wa kweli, na jana niliongea na mmoja kwa kero tunazipelekea waziri mkuu, muwe wa kweli, mseme kweli ili tuende pamoja. Naomba nianze na waziri mkuu Aweso. Wengine naona wanapiga kona kona. Huo mradi wa maji toka uchukuliwe mwaka juzi na umeshaanza kutumia maeneo, hatujalipwa hata senti 5, tumebaki na makaratasi. Halafu mnapodai viongozi wa wilaya wanasema tuko kwenye ukanda wa kijani, kitu ambacho sio kweli. Tarehe 16 mwaka jana mwezi wa 4, kama waziri mheshimiwa utakumbuka, sijaonja kitu toka asubuhi, nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ulikuja na katibu mkuu mwanangu, kama atasema ukweli, mlisema tutalipa mwezi ujao, ina maana zingelipa mwezi wa 5, lakini mpaka dakika hii namshukuru mkuu wa wilaya, lakini anapopewa taarifa wanamdanganya. Anajitahidi sana mkuu wetu wa wilaya, lakini viongozi wa mkurugenzi hawasemi ukweli. Mama anajitahidi kutupigania, hata ofisi yani wizara ya ardhi tulikuwa tunadai, wakasema madai yako wizarani, kumbe yako kwa afisa ardhi huyo ameyakalia, hatukupata. Halafu kingine, waziri mkuu, wenyewe wanachukua maeneo sisi tunapopimiwa tunalipa kwa mita mraba. Mita mraba mmoja ni 1000, which means kwa eka moja wanakata milioni 4,900,000, lakini yeye mkurugenzi analipa eka moja milioni 5. Huo si wizi? Kwa nini sisi tulipe kwa mita mraba? Tukisema tunaambiwa tumepewa na majina vivuruge. Huo mradi wa mji mpya wa Chamwino alileta tu, hauko shirikishi. Ukisoma katiba ibara ya 21 namba 2 inasema tuna haki ya kushirikishwa katika mambo yetu sisi hata ya kitaifa. Ukienda ibara ya 24 yote ni marufuku kutwaa eneo la mtu bila kumlipa fidia inayostahili kisheria. Yale maeneo tunayo kisheria. Waziri mkuu, hapa kuna madonda mengi, madonda mengi. Sasa alichokifanya mkurugenzi, hajalipa, alifanyia tu, alifanya ubabe. Mimi natumia msamiati huu, alifanya ubabe kutoa maeneo ya mradi wa miji kinyume na maagano yetu ya tarehe 29 mwezi wa 12. Watu wamelima, amelipa nini hii fidia mwezi uliopita, lakini amekuja kufyeka mazao ya watu. Nyie mnasema tulime tupunguze njaa, halafu yule bosi wake anasema nyie mmekuja mmekunja nyuso mtakufa haraka. Hii takataka tu tutalipa. Chakula ni takataka. Wanakauliza jeuri baba, na wengine wamefyekewa hata kulipwa hawajalipwa. Wanajibu majeuri, tunaomba ulimalize leo na uweke ahadi, watu ahidi leo. Ukiondoka si wengine tutakoma, tunaojifanya kidomodomo hapa. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.